Ni mgomo. Sisi hatuna kitu tunachoweza kukataa. Hatuna. Kenya, Ruto kajaribu kukataa, haiwezekani. Kasema kwa kinywa chake, mahakama imepitisha. Na wapinzani wanamwandama Ruto, wanasema wewe ndio uliyepitisha, una mamlaka ya kukataa. Ruto anasema nimekataa, hatutakubali katika nchi yetu, ila mahakama imepitisha kwa mazingira ya kinachokwenda mbele. Kwa vyovyote vile, kauli ya mahakama itakuwa na nguvu. Utajiuliza mahakama ni akina nani?
Himili ya nchi.
Utajiuliza mahakama ni akina nani? Wazungu wanapita kwenye muhimili wowote wenye nguvu. Nchi kama serikali ndiyo iliyo na maamuzi makubwa, mzungu anapita kwenye serikali. Nchi kama mahakama ndiyo iliyo na maamuzi makubwa, wazungu wanapita kwenye mahakama. Nchi kama bunge ndio iliyo na maamuzi makubwa, wazungu wanapita kwenye bunge. Kwa sababu nchi mbalimbali, hii mihimili mitatu kutegemea na nchi, mmoja wapo lazima uwe na nguvu, ingawa nchi nyingi muhimili wa serikali ndio una nguvu. Lakini Kenya muhimili wa mahakama ni moja ya muhimili wenye nguvu. Ndio maana mahakama ya Kenya ina uwezo wa kupangarua matokeo ya uchaguzi ya rais. Amen. Kwa sisi tuko hapa, hatuna tunaloweza kukataa brother. Mnaandamana sasa hivi. Mnapinga USHOGA. Mnapinga. Waamue kuacha tu. Waamue wawaache tu. Lakini kama ameshapitisha nchi zote, lazima hususan za weusi hizi. Hizi mtakuwa nayo sio siku nyingi. USHOGA mnao mitaani, watoto wenu wote wa kiume na wa kike watakuwa wasambani na washoga. Mtakuja kunisema ni heri ambapo mwanangu ameshatangulia na mimi natangulia. Kwa sababu mimi ni kiumbe. Mimi nitakataa ubaya na mtu mbaya ataujua ni ubaya. Mimi ubaya sina mzungu nafanya. Una uwezo kiasi gani na ukataa ubaya, yaani mpaka wewe mwenyewe unaanza kujua na uko uchi. Ndio maana mimi itakuwa rahisi sana kuniua. Kwa sababu unajua kama kuna mtu anaongea vitu fulani anavikataa, anatania. Sio huyu kiumbe. Huyu kiumbe akisema hili jambo no, ni no. Ni no. Tena sio no ya peke yake. Ni no mpaka utaanza kuona watu wengine watatu wanne wanasema no, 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 no. Sio ya kuvurugwa akili, ya kuelewa na wanao uwezo wa kukupa sababu za kwa nini no na wafanye nini ambacho ni yes. Kati ya yes na no, kipi kina faida kubwa? Wanakuonyesha faida na unaziona, na wewe unaanza kuona yes ina faida.
Amen.
Wazungu kwa hiyo nitawaambia jambo moja gumu kidogo. Ameniambia mtu mmoja aliyeko nje, akasema, mchungaji, pole sana, pole baba. Akasema haupambani na nchi yako baba, Haupambani na nchi yako. Kwenye nchi nyingi, daktari yoyote aliyeongea uhalisia wa njama za korona hayuko hai. Waziri yoyote. Unajua katika haya tunayoongea ni kama na sisi wote tuna gesi, ni kama wote yani tuna misimamo ya kidini. Wazungu wanafahamu nani anayeongea, anapiga pale pale. Yaani wanajaribu kuangalia nani anayepiga pale pale, alafu wanajaribu kujua information kazitoa wapi. Wakikujua una real information, una taarifa sahihi kuhusiana na njama hiyo, akiambia mchungaji, pole kwa yaliyokukuta baba, pole, ila hugombani na nchi yako. Wewe ni moja kati ya watu hatari duniani wasiotakiwa kuishi miongoni mwa watu waliowekwa kwenye listi kulingana na msimamo wako juu ya korona. Sema kwa watu tuliowafuatilia waliokuwa na msimamo wa ufafanuzi kama ufafanuzi wako, wote hawako hai. Kwa hiyo wewe hupambani na nchi yako, unapambana na system ya dunia. Dunia yote ilitaka kuelekea uelekeo huu. Wewe kwa sababu ni mchungaji, wewe tofauti na wale wanaopinga, wana channel peke yake ya YouTube. Yule hana watu wanaomsikiliza, wanayemwataki sana ni yule ambaye kuna watu wanamsikiliza. Wale watu wanaomsikiliza wanajua huyu atapandikiza ufahamu kwa hawa, hawa wataenda kupandikiza ufahamu kwa watu wengine. Lakini yule anayepiga tu porojo kwenye YouTube ni rahisi kuzima akaunti yake kwa muda, ni rahisi kuinua mtu mwingine atakayeyapinga kwenye YouTube kule kule hoja za yule,